Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika soko hili la Kikatiti, na kumbuka kwamba ni tunafikisha habari njema juu ya kongamano ambalo litafanyika tarehe 11 hadi 13 pale katika viwanja vya mpira Kikatiti. Tumekutana hapa na mama kumfikishia habari hizi. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Kwa sauti kidogo, unaitwa nani, kutoka wapi?
Nimetoka Ronela Isaac kutoka Katiti.
Kutokea hapa Katiti. Mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio anakuja Katiti kwa ajili ya kongamano kubwa kabisa la Operation Komboa Familia na kufuta maneno mabaya dhidi ya familia. Mmejipangaje kumpokea nabii na kongamano hili?
Nimejipanga vizuri mno. Nimeshatangazia watu kadhaa kama watu 10 hivi tuko tayari.
Kama watu 10 hivi umeshawaambia juu ya habari hizi na mtawai mapema kabisa ndani ya siku tatu. Utahudhuria siku tatu zote?
Siku mbili tu, Ijumaa itakuwa ni siku ya soko.
Ijumaa itakuwa ni siku ya soko. Hebu pata nafasi hapa, unatamani Mungu akufungue katika eneo lipi katika kongamano hili la wiki ijayo?
Kwenye eneo la biashara na kukomboa.
Eneo la biashara na kukomboa watoto wako. Hebu pata nafasi ya kuwakaribisha wakina mama watatu kwa kuwataja tu kwamba unatamani Jumatano uambatane nao kwenda pale uwanjani kwenye kongamano hili kubwa.
Mkaribisha Maima na Mapi.
Na Mapi wahudhurie kongamano. Asante sana na ubarikiwe. Hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji, tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja kutokea katika viwanja hivi vya soko hili la Kikatiti. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony pamoja na Enoch Akio. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea Kikatiti, na kumbuka kwamba tupo sokoni kufikisha habari njema juu ya kongamano kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 11 mpaka 13 mwezi huu katika uwanja wa Kikatiti pale. Na tumefika hapa kwa mama. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Majina naitwa Salome, nimetokea Ngongongare.
Salome kutokea Ngongongare. Unaifahamu Huduma ya Ukombozi?
Ndiyo, naifahamu. Mimi ni mhudumu wa tangia mwaka jana. Nimehudhuria sana kwenye madhabahu ya ukombozi na Mungu anatutendea kwa kweli mpaka sasa hivi tunavyotuona tunapambana kuna biashara, ndio kazi hiyo ya Mungu anavyozidi kututendea.
Hakika Mungu amekuwa akitenda makuu dhidi ya mama huyu ambaye ni Salome, na anasema kwamba sasa ni mwaka toka ameanza kuhudhuria huduma ya ukombozi. Sasa mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio anakuja katika kongamano la Operation Komboa Familia na kufuta maneno mabaya dhidi ya familia. Umepanga kuhudhuria kongamano hili?
Ndiyo, nimepanga kuhudhuria kwa siku 3 na nawakaribisha wanakatiti wote na ambao wako nje ya Katiti, Usa River, Tengeru, wote tunawakaribisha waweze kuhudhuria vyema kwenye hilo kongamano.
Unatamani Mungu akufungue katika eneo lipi hasa katika siku tatu hizo?
Natamani Mungu anifungue hasa hususan kwenye swala la biashara pamoja na elimu ya watoto wetu na familia kiujumla.
Asante sana na ubarikiwe.
Amina, mbarikiwe pia.
Tukutane kwenye kongamano.
Amina.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunavyoendelea mtazamaji, katika kufikisha habari njema juu ya kongamano la Operation Komboa Familia. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC.